Kiongozi wa Azimio Raila Odinga alifichua pakubwa mahakama ya juu akitoa mwanga kuhusu njama inayoweza kutekelezwa ya mauaji wakati wa maandamano yaliyokumba taifa hilo mapema mwaka huu. Katika kesi iliyowasilishwa na wakili wake Paul Mwangi, waziri mkuu huyo wa zamani alifichua simulizi tata zaidi ya matukio yaliyotokea Machi 29. Alifichua kuwa gari lake lilikuwa likilengwa kwa risasi huku takriban risasi 10 zikifyatuliwa. Raila aliwasilisha hati ya kiapo kuunga mkono kesi iliyowasilishwa na chama cha Azimio la Umoja One Kenya Coalition kinachotaka uwazi na uwajibikaji kuhusiana na vifo vya watu 75 wakati wa maandamano hayo. Katika kesi hiyo, Azimio alidokeza Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome na Tume ya Kitaifa ya Huduma ya Polisi NPSC akiwashikilia kuhusika na majeraha na vifo miongoni mwa waandamanaji. Akizungumzia suala la ukatili wa polisi nchini Kenya na kuthibitisha kukaribia kuuawa, Raila alisema nikinukuu, "Mimi binafsi nilinusurika katika jaribio la mauaji lililotekelezwa na maafisa wa huduma ya kitaifa ya polisi mnamo Machi 29 mwaka 2023. Gari langu lilipokumbwa na takriban risasi 10 za moto nilipokuwa nikishiriki maandamano." Aidha, alieleza imani yake kuwa mwaka huu ulikuwa mojawapo ya nyakati za giza katika historia ya Kenya, akihusisha na ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu unaofanywa na polisi. Nikizidi kunukuu, mwombaji pia ameandika majeraha mengi mabaya ambayo kimsingi yalitokana na risasi na njia zingine mbaya, na anakusanya habari za kina kutoka kote nchini. Vifo na majeraha haya yote yamesababishwa na maafisa wa huduma ya kitaifa ya polisi, alisisitiza wakili wa waziri mkuu wa zamani. Maelezo ya kina ya Raila yanalenga kufufua mijadala kuhusu haja ya uwajibikaji na mageuzi ndani ya jeshi la polisi, hasa kuhusu ushiriki wao wakati wa maandamano ya umma na maandamano nchini Kenya. Kwa taarifa zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo.